Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, na nikukaribisha leo kwa sababu ni siku special kabisa. Tumekutana kati ya wale ambao wanatajwa katika historia ya muziki wa Bongo Flava kutokea upande wa Temeke. Naweza kutajwa kama icon kwa sababu ukimuona pengine hahitaji nguvu nyingi sana kujitambulisha. Anafahamika kama KRG, baba mziki mnene. Spidi mia ngapi zile?
CD 700.
CD?
700.
Karibu sana brother.
Bwana, asante sana, asante mno, asante kupita kiasi.
Mambo yanaendaje? Kabisa. Ni miaka mingi hatujaonana. Watoto wadogo walikuwa, sasa hivi wengine ni watu wazima, wanafuatilia mziki wako, wanafuatilia kile ambacho ulikifanya katika tasnia na safari nzima. Kwa ujumla, tuambie ulikuwa wapi miaka yote ambayo pengine watu wamekuwa wakikumisi kukuona?
Ni pilika pilika tu za mtu mweusi wanasema. Ni moja ya kuangalia hili na lile, lakini kwenye game bado tupo kama hivi na tunaendelea kufanya game au vipi mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapotuchukua.
Kabisa.
Yeah.
Na labda pengine unafanya kwa utaratibu gani, tukisema kwamba pengine kumekuwepo na utofauti, haiko kama ilivyokuwa zamani kipindi kile umoja wa TMK, wewe mwenyewe kuja kama wewe kukuona mara kwa mara kidogo inakuwa adimu. Hapo utaratibu uko vipi sasa hivi?
Ndio maana walinitungaga ili jina la Mulla, KR Mulla. Mulla ni mtu fulani ambaye haonekani onekani sana, ila nikija kuonekanaga inakuwaga ni balaa, au sio bwana? Sio kimya kusema kwamba kimya, tumesimama tufanye kazi. Kazi zinafanyika, tupo studio, tunatengeneza mipango ya kutoka, ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, jukwaa la Bongo Flava Honors limekusogeza mbele ya mashabiki ulivyokuwa ukikata yale mapanga na nini, hata kaona okay, kumbe bado uzima upo, afya ipo, energy ipo. Labda pengine siku yako huwa inaendaje mpaka siku ambayo pengine unaweza ukapokea simu ya show? Utaratibu wako ukoje ili tuweze endelee kukuona katika ubora ambao tunakufahamu nao?
Kwanza kwa wanaonijua mimi ni mtu wa mazoezi. Kiamka asubuhi huwa nafanya mazoezi binafsi tu. Alafu nikiamka asubuhi vile vile huwaga nafanya mazoezi vile vile ya kucheza. Sababu mimi michezo yangu au staili zangu ninavyozigundua nazigunduaga kama naamka nazo hivi kwenye njozi. So ninapokwenda asubuhi kuoga na kuwa na test kule kule bafuni. Si unajua bafuni? Na test kule na test mitambo, naona mtambo umekaa sawa.
Okay.
Nafanyia kazi, napeleka kwa wenzangu, oya kuna style fulani hivi na hivi na naipa jina vile vile.
Hivi.
Kwa hiyo tunaijaribu, tukishajaribu ikishakaa sawa inakuwa ndio style tayari.
Okay.
Na style haziishi wala tuishiwi kwa sababu kila siku zinadondoka style mpya tu.
Okay.
Unapooteshwa na maana style mpya zinakuja.
Okay.
Au sio bwana? Yeah.
Sawa, umepata nafasi ya kuperform kwa mara nyingine tena kwenye jukwaa na Juma Nature, kitu ambacho tunaamini chemistry ya wewe na Juma Nature ni bonge moja la chemistry. Ni watu ambao mkiwa jukwaani tunaamini kwamba kitatoka kitu kizuri. Hebu tuambie umemisi kiasi gani na umejisikiaje baada ya kuwa umeperform na Juma Nature kwenye jukwaa moja kama hivyo kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors?
Kwanza naweza kusema najisikia furaha kubwa kwa sababu leo tumefanya show ambayo ya live band, tofauti na siku zote tunafanya playback, lakini leo tumefanya show ya live na watu wameona, au sio bwana? Na kuhusu Juma, Juma ni mtu ambaye mtu wangu wa karibu sana kusema kweli, sababu Juma haipiti wiki bila kuonana mimi na yeye. Sana sana ikipita wiki au wiki moja na nusu au wiki mbili, lakini lazima tuonane. Simu ndo zinaita kila wakati, bwana wewe mzee vipi, njoo bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi ni mtu wake wa karibu, lazima niende tukashauriane.
Okay.
Umeona, sometime studio pale pale ipo studio pale pale halisi. Kwa hiyo bwana, kuna dude moja bwana nimelifanya verse moja, nataka blaza nao uingie humu.
Okay.
Mimi kama kawaida yangu nachukua pen na karatasi nachora, nadumbukiza madini, nikirudi kwangu vile vile kinachoendelea tunawasiliana na Juma.
Okay.
Kwa hiyo Juma ni mtu wangu wa karibu sana, sio leo, sio jana, sio juzi. Sisi tuseme ni family friends, umeona?
Okay.
Ni watu ambao yani mama yake Juma akiniona sasa akamuona mwanae, baba yake Juma akiniona sasa akamuona mwanae.
Kabisa.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, inafurahisha sana kuona watu mmekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Kitu ambacho tukisikia hii story tunakuwa inspired kuona okay, hawa kumbe sio urafiki tu ndani ya muziki, pengine wana maisha mengine pembeni ambayo yanaweza kuwafanya familia zikakutana na vitu vingine kama hivyo. Sasa tuambie nini ambacho kitakufanya pengine usogee karibu na mashabiki kama ilivyokuwa zamani?
Kazi zije back to back, audio itoke, videos itoke. Nini ambacho unasubiria kikamilike ndio sasa mashabiki waanze kuisikia sasa tena sauti ya KR Mulla katika ubora ambao wameuzoea? Pengine sasa hivi unaweza kuwa umejipanga vizuri zaidi kwa sababu una wadau ambao wanaujua muziki na mnapata nafasi ya kuzungumza na kufanya kazi kwa maana ya kushirikiana.
Mimi nachoweza kusema kwanza, roho inaniuma kwa sababu kila napokutana na mashabiki wangu wanasema bwana, vipi kazi vipi, mbona tusikii kazi, hatuoni kazi mpya vipi? Wanalia mashabiki zangu kwa sababu wananijua. So na mimi sijakaa kimya, mimi nipo studio kwa sasa natengeneza ngoma, maana kuna ngoma nyingi tu zinakuja na nishafanya ngoma nyingi. Kwa hiyo wategemee tu kazi mbeleni, kazi zinakuja na kazi ipo back to back, kwa sababu watu wamemiss kazi na mimi nataka niwaletee kazi mbele yao.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, na labda pengine tukiachilia mbali kuwa tukuone zaidi kwenye muziki, pengine una njia zako za kutengeneza mishiko na vitu vingine kama hivyo ili maisha yasogee. Kwa mtu ambaye hakuoni kwenye muziki anaweza akajiuliza KR sasa hivi anajihusisha na nini? Anafanya kitu gani cha kumfanya maisha yasogee? Unafanya nini na vipi huko mtaani uliko na mashabiki? Hali iko vipi, maisha yanasogeaje?
Kwanza mimi nashukuru mashabiki zangu. Wananipenda sana, wananikubali, au sio bwana? Na ambao sio vile vile sio mashabiki zangu, mashabiki wa watu wengine wananikubali pia vile vile, kwa sababu mimi sio mtu wa misifa misifa sijui nini nini nini. No, mimi ni mtu wa kujichanganya.
Okay.
Nikikaa na mablazameni mimi blazameni, nikikaa na mabisho mimi bisho, nikikaa na masela mimi ndo msela namba moja, nikikaa na wauni ndo usiseme kabisa.
Sure, okay.
Umeona bwana? Kwa hiyo tunafanya mambo madogo madogo, biashara ndogo ndogo tu, biashara zetu ndogo ndogo, tunafuga fuga nini kidogo, au sio bwana? Alafu vile vile mbali na muziki, mimi mtu wa boli, mtu wa mpira, mtu wa mpira, yes.
Ah, unacheza football? Okay.
Kwa hiyo hata kama na wewe una timu yako unataka ndondo nini, au usisite, nipigie simu moja tu bwana mwanangu, hapa tumemiss namba 11 winga tiririka.
Okay.
Mimi kama upepo tu tutakuja, au sio bwana? Na vile vile mimi ni fundi magari.
Okay.
Yaani gari magari au unaona mimi nalichengua chengua lote naliweka pembeni, naacha bodi tu. Afu nakurudishia nzima nzima gari lilivyo. Au vipi? Kwa sababu nimesomea hiyo vitu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote kazi ziendelee.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako brother, na tunaheshimu nafasi yako kwenye muziki, tunaheshimu mchango mkubwa ambao umeutoa. Vijana naamini wanaokumbuka uwezo wako kipindi kile, sasa hivi wakikuona wanatamani ufanye kitu. Basi tunaamini very soon utakuja na kazi ambazo zimepikwa huko jikoni. Labda pengine utakuja peke yako ama kuna collab wewe na Nature na wengine wengine ambao ni washikaji zako.
Siwezi kuwaacha ndugu zangu, lazima nishirikiane nao, na sio wao tu wa kundi langu la TMK, ukiondoa wao kuna wengine wengine nimefanya nao kama Makamua nimefanya naye Wakali Kwanza, kuna ngoma moja tumefanya.
Oh, kali kwanza.
Na nyingine nyingine nimefanya mwenyewe pia, na collab ni zipo nyingi tu. Kuna collab moja nafikiri sijui, lakini nimefanya na Mr. Nataka nifanye na Mr Blue.
Oh, unataka ufanye.
Kwa sababu namkubali sana, anajua anaweza, ni kitambo, lakini mpaka sasa ukimsimamisha jukwani ni mtu ambaye mwenye vibe, yes.
Unafanya. For sure.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa muda wako brother.
Bana, mimi nashukuru sana, nashukuru mno, nashukuru kupita kiasi.
Pamoja sana. Tumepiga story na KR Mulla, ni kati ya wale ambao wanaweza kutajwa kama icon katika muziki wa Bongo Flava. Safari kutokea Temeke mpaka kote ambako Tanzania ilikuwa inafahamu uwezo wa kile ambacho alikuwa anaweza kukifanya jukwani, lakini good news ni kwamba bado uwezo upo, kazi zinakuja, so stay tuned kwa wale wote ambao mnakimisi kile ambacho ni kizuri kwa KR Mulla. Endelea kuwa karibu na sisi. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa upite na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike.